Assalamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, nikukaribishe tena katika kipindi kizuri, kipindi ukipendacho cha Nyota Zenu. Langu jina naitwa Nur Isa wa Suleiman. Niko naye bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kama ilivyo ada, basi bingwa huyo anataka kukupa utabiri wako wa wiki ili upate kufahamu kwa uzuri kabisa mambo yako yako vipi. Kamata kidole chako chochote ukipendacho, ikiwa ni kidole kidogo ama kidole cha pete au kidole cha kati ama kidole cha shahada au kidole gumba. Bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein atakupa utabiri wako wa wiki na mambo yako, basi utapata kujua yako vipi. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, kama ilivyokuwa kawaida, tunaanza kipindi chetu na utabiri wako wa wiki ambao ni utabiri ambao utakusaidia wewe kukuongoza katika wiki nzima. Na ilivyokuwa kawaida, unashika kidole chako cha mkono wako wowote, aidha mkono wa kushoto au mkono wa kulia, ili niweze kukupa utabiri. Na unaweza vile vile usishike kidole chochote, lakini utapata utabiri wako. Sasa tuanze na wale walioshika kidole kidogo. Kama ikiwa umeshika kidole kidogo kama unavyoona katika picha hapo, basi wewe nikwambie tu kwamba uwezo wako wa utekelezaji wa majukumu yako hautaporomoka. Ule uwezo wako uliokuwa nao wa utekelezaji wa majukumu yako hauwezi kuporomoka kama wengine ambavyo wanavyofikiria au wanavyotaka. Kuna watu wanataka uporomoke kiutekelezaji, lakini haitokuwa hivyo. Fanya kazi kwa bidii ili uweze kufikia malengo yako ya muda mrefu uliojiwekea wewe mwenyewe. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii ili uweze kufikia yale malengo yako uliojiwekea wewe mwenyewe. Hii ni wiki nzuri kwako kuweza kutimiza malengo yako uliojiwekea, hasa yale yanayohusiana na mapenzi, kazi, biashara na ufunguzi wa bahati yako. Tegemea kupata mgeni atakayekuja na mipango mizuri sana ya kimaisha. Hii ni wiki ambayo utapata mgeni na mgeni huyo atakuja na ufumbuzi au mipango mizuri sana ya kimaisha, ambayo mipango hiyo itakusaidia sana kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Kama ikiwa umeshika kidole cha pete, fanya mambo kama ulivyopanga. Fanya mambo yako kama ulivyopanga. Wingi wa majukumu usikupunguzie nafasi ya kuwa karibu na wale wanaokutegemea. Ule wingi wa majukumu yako, ubizi uliokuwa nao, usikupunguzie nafasi kuwa karibu na wale wanaokutegemea. Pamoja na hayo, usisite kutoa msaada hata kama utakuwa mbali. Hata kama utakuwa mbali, uko nje ya mji, uko nje ya mkoa, hauko karibu na hapo, usisite kutoa msaada. Endelea kutoa msaada. Hii ni wiki ambayo unatakiwa uwe na tahadhari, kwa sababu kuna mambo yatakukuta na yanaweza yakakutia hofu katika kufikia maamuzi yako. Kuna mambo ambayo yanaweza kukukuta wewe na yakakupa hofu katika maamuzi yako. Lakini ni muhimu sana kuhakikisha unafuata utaratibu utakaokuongoza katika kufikia maamuzi. Unafuata utaratibu, utaratibu huo utakuongoza wewe katika kufikia maamuzi ambayo uliokuwa umeyapanga. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha pete. Kama ikiwa umeshika kidole cha kati, hii ni wiki ambayo unatakiwa uwe makini sana. Uwe makini sana. Jiepushe na magomvi ya aina yoyote au mikwaruzano na watu wako wa karibu. Na nyota zinaonyesha kuwa kuna dalili ya kutokea kutokuelewana na yule umpendaye. Yule ambaye unampenda basi mnaweza msielewane. Kwa hiyo fanya maamuzi ya busara ambaye yatakayoepusha ya maamuzi yako yale yataepusha shari zisizo na ulazima. Pamoja na kwamba utajiona mwenye hasira na kushindwa kutuliza hisia zako, ni vizuri ukawa makini na wale unaofanya nao kazi. Kama unafanya nao kazi au unafanya nao biashara, basi uwe makini nao sana. Lakini weka mambo yako katika mpangilio mzuri. Mambo yako yote yawe katika mpangilio mzuri ili yaweze kukusaidia hapo baadaye. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha kati. Ikiwa umeshika kidole cha pete, kidole cha shahada, usidharau mawazo ya watu wengine. Usidharau mawazo ya watu wengine. Watu watakuja na mawazo yao. Kwa hiyo usidharau mawazo ya watu wengine, kwa sababu kazi zako zinaweza zikakwama na kujikuta wale uliowaangalia ndio wakawa msaada kwako. Wale ambao ulikuwa unawaangalia au ulikuwa unawakatalia ndio wakawa msaada kwako. Lakini hii ni wiki ambayo unaweza kukabiliwa na changamoto juu ya maamuzi unayokusudia kuyafanya na wengine hawatakubaliana na wewe. Nitarudia tena hapo. Hii ni wiki ambayo unaweza ukakabiliwa na changamoto juu ya maamuzi unayokusudia, maamuzi yako unayokusudia wewe, lakini kuyafanya, na wengine hawatakubaliana na wewe. Kwa hiyo unaweza ukaamua kufanya maamuzi, lakini wengine wasikubaliane na yale maamuzi yako. Ukijiingiza kwenye kazi za wengine, kwa maana kwamba kazi za watu wengine, basi kuna faida kubwa ambayo utaipata muda wote kuanzia sasa. Kwa hiyo jitumbukize, jichanganye katika shughuli za watu wengine, na kuna faida kubwa ambayo utakayoipata kwa hivi sasa. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha shahada. Kama ikiwa umeshika kidole gumba, hii ni wiki nzuri kwako kwa kutumia vyema kipaji chako ulichojaliwa. Mungu amekujalia kipaji, kwa hiyo ni wiki nzuri sana. Ikiwa ni kipaji cha uimbaji, ikiwa ni kipaji cha kucheza mpira, ikiwa ni kipaji cha biashara, ikiwa ni kipaji cha aina yoyote ile, lakini ni wiki nzuri sana kutumia kipaji chako ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu ili kujiongezea mafanikio. Jitahidi usiwe na mawazo mabaya moyoni mwako, kwa maana kwamba katika nafsi yako usiwe na mawazo mabaya. Jaribu kurekebisha yale ambayo unadhani yanaweza kukuweka kwenye hali ya mashaka, na hiyo itakusaidia sana katika kutimiza kiu yako. Yale ambayo unaona kwamba haya yanaweza kuniweka mimi katika hali ya mashaka, jaribu kukabiliana nayo, na hiyo itakusaidia sana katika kutimiza kiu yako. Kuna kiasi cha pesa utapata bila ya kutegemea. Naona umeshaanza kufurahi hapo. Kuna kiasi cha pesa utapata bila kutegemea, na kwa hiyo jaribu kumaliza matatizo yanayokukabili kwa hivi sasa. Kama ulikuwa na tatizo la kutaka kulipa kodi, haya. Kama ulikuwa na matatizo ya kumpeleka mtoto shule, haya. Kama ulikuwa na tatizo lolote ambalo lilikuwa linakukabili, kuna pesa zitakuja, na hizo pesa zikija, jaribu kumalizia matatizo yako ambayo uliokuwa nayo. Usibadilishe yale mambo ambayo ulikuwa unataka kuyafanya. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole gumba. Na wale ambayo hawajashika kidole chochote, basi hii ni wiki nzuri kwako. Shida zako za muda mrefu sasa zinaelekea kupata ufumbuzi. Kama ulikuwa na matatizo, ulikuwa na shida, ulikuwa na mambo mengi tu ambayo yalikuwa yanakusumbua katika nafsi yako, sasa yanaendelea itapata ufumbuzi. Na endelea na mikakati uliojiwekea. Ile mikakati yako ambayo ulikuwa umejiwekea, basi endelea nayo. Umeonesha msimamo katika maamuzi. Hata hivyo bado unahitaji kuwashirikisha jamaa zako wa karibu ili kufanikisha azma yako. Ushaonesha msimamo katika maamuzi yako, lakini pamoja na hayo jaribu kuwashirikisha jamaa zako wa karibu katika azma yako. Kuna mengi yatakutokea wiki hii na kukufurahisha, lakini kwa sharti kwamba uwe pamoja na marafiki zako au wapenzi wako au ndugu zako, ndipo utaiona furaha hiyo. Kwa maana kwamba yale yatakayokutokea, basi jaribu sana uwe na rafiki zako, ndugu zako, jamaa zako, ndipo utakapoona ile furaha au utafurahia yale ambayo yatakayokutokea katika wiki hii. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako wa wiki hii. Ni mambo mazuri sana kuyazingatia, na ukiyazingatia hayo utapata faida kubwa ambayo itakuja katika kipindi cha wiki nzima kuanzia hivi sasa mpaka siku 7 zinazokuja.
Baada ya kusikia mengi kutokea kwake bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, na imani basi umepata picha au umepata mwelekeo wa kufahamu basi wiki hii ikoje kwako, ufanye nini, uache nini, ukamate wapi, ushike wapi, alimradi tu mambo yawe mazuri kwa upande wako. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Nitakuwa Dodoma tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2017, ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne, mpaka tarehe 4 mwezi wa tatu mwaka 2017, ambayo itakuwa siku ya Jumamosi. Na pale Dodoma nitapatikana Johari Guest House, eneo la Uhindini, jirani kabisa na Mkamba Lodge. Tabora nitakuwa kule tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka 2017 mpaka tarehe 18 mwezi wa tatu mwaka 2017. Na pale Tabora nitapatikana Tabora Rest House, eneo la Uzunguni, barabara ya zamani ya Urambo. Arusha nitakuwa niko kule tarehe 27 mwezi wa tatu mwaka 2017 mpaka Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2017. Na pale Arusha nitapatikana New Annex Hotel, inatazamana na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo sehemu zote ambazo nitakazotembelea mnakaribishwa kuja kuniona niwasaidie kutatua matatizo yenu. Ukiwa una tatizo lolote linalohusu nyota yako, kama kuondoa mikosi, kupata mafanikio unayoyadhamiria kuhusu kazi, mambo ya mapenzi, mambo ya ndoa, biashara, safari na kushinda mashindano ya aina yoyote, njoo unione ofisini kwangu Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, karibu kabisa na hospitali ya Ekenywa.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu, kipindi ambacho kuja kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku. Langu jina naitwa Nur Isa wa Suleiman. Niko na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Maalim bado anatupa mwendelezo wa kutambua mwaka 2017 kwa upande wako uko vipi. Hasa leo atazungumza na wale ambao wamezaliwa tarehe 3, 12, 21, 30 ambao herufi zao za mwanzo za majina yao ni C, L na U. Wanaelezwa hapa na Maalim. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, katika kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia utabiri wako wa mwaka 2017 na tumeshazungumza makundi mawili. Kundi la kwanza lilikuwa la watu na waita namba 1 waliozaliwa tarehe 1, tarehe 10, tarehe 19, tarehe 28 au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya A au J au S. Hilo lilikuwa kundi la kwanza. Kwa hiyo mlipata utabiri wenu na mshajua mambo yatakayotokea katika mwaka huu 2017. Na vile vile tukazungumzia kundi la pili ambao nawaita watu wa namba 2 waliozaliwa tarehe 2, tarehe 11, tarehe 20, tarehe 29 au jina liloanzia na herufi ya B, K, T, B au K, T, kina Bakari, kina Kasim au kina Tunu. Sasa leo tunaendelea na kundi la tatu, wale ambao hawakusikia kama nilivyoahidi wiki iliyopita kwamba nitaendelea, kwa hiyo usio na wasiwasi, sikiliza. Sasa leo nazungumza watu wa tarehe 3, tarehe 12, tarehe 21 au tarehe 30 au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya C au L au U. C au L au U. Tarehe 3, 12, 21, 30 au jina lako lilikuwa limeanzia C au L au U. Kina Clara, kina Leila, kina Umi. Kwa hiyo nyinyi sasa ndio zamu yenu, halafu nitaendelea na kundi lingine. Kwa hiyo kama ikiwa umezaliwa tarehe hiyo au jina lako limeanzia na herufi hiyo, huu ni mwaka ambao afya yako itakuwa nzuri. Ni mwaka ambao afya yako itakuwa nzuri, na kama ulikuwa unaugua basi unaweza ukapona haraka. Kama ulikuwa katika maradhi hivi sasa, basi ujue kwamba utapona haraka kutokana na maradhi yoyote yale. Mawazo yako yawe wazi. Wewe mwenyewe mawazo yako yawe wazi na yatakuwezesha kutoa habari nzuri kwa tukio hata likiwa dogo. Yale mawazo yako yakishakuwa open mind, basi unaweza ukatoa habari nzuri hata habari hizo zikiwa ndogo. Uwe na hulka ya kudadisi, uwe na hulka ya kudadisi na uwezo wa kuandika na hamu ya kufanya mambo uyapendayo, ili kukufanya kwamba uwe busy, kwamba wewe mwenyewe kwamba uwe busy na ujishughulishe shughulishe. Usiwe na jazba, usiwe na jazba na uwe mwingi wa mapenzi katika jambo lolote. Halafu jaribu sana kuwatumikia watu. Jaribu sana kuwatumikia watu kwa sababu utakubalika na umma, hasa ukiwa mbele ya hadhara. Kwa maana ni kwamba mwaka ambao huu utakubalika na umma hasa ukiwa mbele ya hadhara. Pamoja na kwamba unapenda kujituma wewe mtu wa tarehe hizo, usitosheke katika hali yoyote ile iwayo, na tumia ulichokuwa nacho na jaribu sana kujitengenezea mazingira mazuri. Unapenda sana kujituma, lakini kwa hali yoyote ile tumia ulichokuwa nacho na jaribu sana kujitengenezea mazingira mazuri yatakayokuwezesha wewe uwe katika hali nzuri. Mwaka huu 2017 jitahidi uwe mwerevu. Jaribu sana uwe mwerevu. Kama ulikuwa mjinga mwaka jana, basi mwaka huu usiwe mjinga tena. Ule ujinga wakati wa kwenda, wakati wa kurudi hakuna ujinga. Uwe mwerevu, jaribu sana kuwa na mvuto, na mvuto hata kimavazi, ukiwa umevaa vizuri, uonekane kwamba wewe ni mtu wa mvuto. Yaani mtu akikuona avutiwe na wewe. Halafu jaribu sana kutumia busara. Jaribu sana kuwa mzungumzaji mzuri na unayeweza kuwashawishi watu katika mabishano. Kwa maana kwamba hata kwa kutokea mabishano, basi jaribu sana katika yale mabishano yale na wewe uweze kuwashawishi watu kwa kile ambacho unachoweza kufanya. Kwa vile fikra zako ni za uwiano na tabia ya kisanii ulionayo na mwenye kupenda maisha na matukio, unaweza ukafanikiwa sana kama ukiwa wakili, lakini kama ukiwa sio wakili basi muigizaji au dalali au afisa masoko kwa mwaka huu. Ukafanya udalali ule, ukawa dalali au ukawa afisa masoko. Maadili yako ambayo unatakiwa uyatekeleze ni nidhamu ya hali ya juu. Maadili yako unatakiwa utekeleze ni nidhamu ya hali ya juu. Na ile nidhamu uliokuwa nayo inakutaka uwe na malengo fulani katika maisha yako. Kwa maana kwamba pamoja na nidhamu uliokuwa nayo, lakini jaribu sana uwe na malengo fulani katika maisha yako. Unatakiwa uwe makini sana kiakili ili kujiepusha na misukosuko ya kimaisha ambayo huwakumba sana watu waliozaliwa katika tarehe hizi au wenye majina haya. Unatakiwa uwe makini sana. Kipaji chako cha ubunifu huwa kinakusaidia sana kama ukifanya kazi ya usanifu majengo au upambaji wa majumba, kama ikiwa hicho kipaji chako ulichokuwa nacho. Lakini kujidekeza kwako kuhusu mambo kunaweza kuleta matatizo. Usipende kujidekeza kuhusu mambo, kunaweza kuleta matatizo. Unachotakiwa kufanya katika maisha yako ni kumaliza jambo lolote ambalo umelianza. Lile jambo ambalo umelianza mwaka jana, kwa hiyo mwaka huu jaribu kulimaliza. Vinginevyo unaweza ukapata hasara. Wewe ni mtu ambaye umebarikiwa sana na sauti nzuri ya kuimba au kuzungumza, ambayo ni rasilimali yenye maana sana kwako. Ni mtu mwenye mvuto na kipaji cha mziki, unayependa urembo sana na kucheza dansi. Hata hivyo ni mtu wa wasiwasi na unayechachawika. Kwa hiyo acha wasiwasi wako, acha kuchachawika na mambo yako yatakaa vizuri sana. Unatakiwa ushikamane sana na tabia au mambo yasiyoelezeka unayochukia sana kuhusu vitu au watu. Unatakiwa, na narudia tena hiyo, unatakiwa ushikamane sana na tabia au mambo yasiyoelezeka unayoyachukia wewe sana kuhusu vitu au watu. Inapokuja katika mapenzi, wewe ni mtu msikivu. Wewe ni mtu msikivu sana katika mapenzi na ni mwepesi kupokea ushauri kuliko kutenda na kujieleza, na unayapa umuhimu zaidi yale ambayo unayaona yanagusa nafsi yako. Kwa hiyo fanya hivyo hivyo na utaweza kufanikiwa. Uwezo mkubwa wa kufikiria ulionao utakufanya uwe na shaka na wenzio, na hali hiyo inaweza kukusababishia matatizo makubwa katika maisha, hasa ya ndoa. Una uwezo mkubwa wewe wa kufikiria. Sasa uwezo huo unakusababishia kwamba unakuwa na shaka sana na watu wako. Sasa usipokuwa katika hali hiyo, basi unaweza kusababishia matatizo makubwa hasa katika mahusiano, hasa katika ndoa. Jiepushe na tabia ya kununa. Mwaka huu jiepushe na tabia ya kununa. Sana kununa, jiepushe na tabia ya kununa au kukasirika hovyo au kuwa na msongo wa mawazo, stress. Ile masuala ya stress ile achana nayo kabisa. Jitahidi kusoma, jitahidi kuandika, jitahidi kuchapisha vitabu. Unaweza ukapata mafanikio makubwa sana katika jambo lolote linalohusiana na elimu, hasa katika mwaka huu. Kwa hiyo ukifanya mambo hayo unaweza ukapata faida kubwa sana. Lakini vile vile una wasiwasi mwingi na ni mara chache sana, kwa shida sana kupatwa na maradhi. Kwa maana kwamba ule wasiwasi wako mara chache, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, huu ni mwaka mzuri kwako kiafya. Lakini jaribu sana mara chache sana usijue katika stress au msongo wa mawazo ili ukaweza kupata matatizo. Shukuru uwezo wa kiroho katika kusaidia kuepukana na hayo. Uwezo wa kiroho uliokuwa nao ushukuru sana. Unatakiwa ujiepushe na kila aina ya mambo mabaya, hasa ya kichawi. Huu ni mwaka ambao ujiepushe kila aina ya mambo mabaya, hasa mambo ya kichawi. Wewe unataka kwenda kumroga mtu, hapana, achana nayo kabisa hiyo. Kulingana na maoni yako wewe huwa unajifikiria kwamba kila mara uko sawa, na hiyo inategemea akili ndogo uliyokuwa nayo ikichanganyika na fikra zako na maono yako. Kila mara unajiona kwamba uko sawa. Usijione uko sawa. Kuna wakati mwingine jione kwamba umekosea na unatakiwa ujirekebishe ili mambo yakae sawa. Kimsingi, jaribu sana uwe mwaminifu. Jaribu sana uwe mwaminifu, uwe rafiki wa kweli. Unaweza ukawa mwalimu mzuri sana au mwandishi mzuri au ukawa afisa jamii. Na una mapenzi makubwa kimsingi na kimsingi kutokana na uaminifu wako, na unapenda ushukuriwe kwa mambo ya busara unayofanya. Pamoja kwamba wewe ni msimamizi mzuri wa kazi, ni mtu ambaye hupendi kufanya kazi. Hupendi kufanya kazi kwa maana kwamba unatakiwa uwe unajishughulisha sana na kazi, au unafanya kazi, au unajishughulisha sana na mambo ya kazi ili uweze kupata mafanikio makubwa sana. Lakini kwa hiyo kama ikiwa umezaliwa tarehe hiyo 3, tarehe 12 au tarehe 21 au tarehe 30, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya C au L au U, basi huo ndio utabiri wako katika mwaka huu wa 2017. Lakini la muhimu ujue tu kwamba huu utakuwa ni mwaka mzuri kwako, na kama ulikuwa na maradhi basi maradhi hayo yatakuwa yameondoka, lakini mawazo yako yawe wazi, kuwa open minded, na yatakuwezesha kutoa habari nzuri kwa tukio hata likiwa dogo. Lakini uwe na hulka ya kudadisi. Ukiona kitu usikiache kikapita tu, kidadisi kile kitu, na una uwezo wa kuandika na hamu ya kufanya mambo uyapendayo ili kukufanya uwe busy. Kwa maana jitume sana, hangaika sana, uwe busy katika mambo unayotaka kuyafanya, na utaona kwamba mwaka wako utakuwa mwepesi sana. Kwa hiyo kundi la watu hao ambao ni watu 1 2 3 4 5 6 7, watu 7 hao. Kwa hiyo nyinyi mkifanya mambo hayo, huu mwaka utakuwa mwepesi sana. Kwa hiyo kama hujasikia ya kwako wewe, usiondoke hapo hapo, kaa hapo hapo. Na Katika awamu inayofuata tutazungumza kundi la 4 ambalo ni watu waliozaliwa tarehe 4, tarehe 13, tarehe 22, tarehe 31, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya D au M au V. Kwa hiyo usiondoke, subiri hapo hapo, tunaendelea. Nyota ni elimu ya sayansi ambayo inatumika dunia nzima. Kila mtu katika dunia akitaka asitake, aamini au asiamini, atakuwa amezaliwa katika mojawapo ya nyota 12 zilizopo. Nyota hizo zina athari kubwa sana katika maisha yako, hasa ukienda kinyume na matakwa ya nyota hiyo. Mfano, ukifanya biashara ambayo sio ya nyota yako, biashara hiyo itaathirika. Au ukimchukua mpenzi ambayo sio ya nyota yako bila kujua, basi mtapendana, lakini mwisho utakuwa mbaya. Au ukifanya mambo ambayo nyota yako haikubaliani nayo, basi mambo hayo yatakwama na utajiona una mkosi. Nimeandika kipeperushi hiki kidogo ili kiweze kuwasaidia kufahamu kwa undani kuhusu nyota yako, mambo yanayohusu nyota hiyo, ikiwemo siku yako ya bahati, rangi ya bahati, namba ya bahati, nani wa kushirikiana naye kimapenzi, kikazi, kibiashara, jiwe gani uvae, manukato gani yanakufaa, mafusho ya nyota yako, mambo muhimu ya kufanya, kipaji chako, mambo ya kujiepusha nayo, chakula chako, magonjwa yako, mpaka nchi za kukaa kama una uwezo. Naamini kwamba maelezo utakayopata katika kipeperushi hiki basi ukiyatekeleza yatakusaidia sana. Na kipeperushi kinapatikana ofisini kwangu kwa bei ndogo tu. Kwa hiyo unaweza ukakipata kipeperushi hiki kupata maelezo zaidi kuhusiana na nyota yako.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu, kipindi ambacho kuja kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku. Langu jina naitwa Nur Isa wa Suleiman. Niko naye bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Anatupa utabiri wa mwaka, hasa wale ambao wamezaliwa tarehe 4, 13, 22 na 31, au wenye majina yao herufi zao za mwanzo ni D, M na V, Vivian, Mariam, Daudi. Wale wote leo watapewa utabiri wao wa mwaka 2017. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, katika awamu ya tatu tunaendelea na mlolongo wetu wa utabiri wako wa mwaka 2017. Sasa hivi tunakwenda katika kundi la 4 ambalo nilisema wale waliozaliwa tarehe 4, tarehe 13, tarehe 22, tarehe 31, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya D au M au V, kina Dennis, kina Michael, kina Vivian. Kwa hiyo kama ikiwa umezaliwa tarehe hiyo, basi sasa ndio wakati wako. Ikiwa umezaliwa wakati huo, inaashiria kwamba wewe ni mtu wa kona nne, kwa maana ya kwamba kama ikiwa ndio umezaliwa katika kipindi hicho, huu mwaka 2017 unatakiwa ni mtu uwe ni mtu wa kona nne, unayependa ulimwengu na asili yake, na unayependa nyumbani kwako, unayependa familia yako, na unayependa nchi yako. Kwa maana kwamba wewe uwe katika zile engo zote nne. Penda dunia, penda asili yako, penda nyumbani kwako, penda nchi yako, uwe mzalendo hasa. Hayo mambo yatakusaidia sana kukufanya kwamba uwe katika hali nzuri sana. Unaweza ukafanikiwa mwaka huu wa 2017 kama utajishughulisha na mambo yanayohusiana na uzalishaji au ujenzi au huduma za jamii. Ukifanya huduma za jamii au uzalishaji au ujenzi utafanikiwa sana. Au ukafanya biashara inayohusiana na masuala ya nguo au kazi zote ambazo zinazotokana na mazao yanayopatikana kutokana na dunia. Kuna mazao ambayo yanayopatikana katika dunia. Kama hayapatikani duniani hapa basi haikufai. Lakini fanya kazi ambazo za uzalishaji kutokana na mazao ambayo yanayopatikana duniani. Mambo ya mziki vile vile, au mambo ya uchoraji wa sanaa, uchongaji, huwa zinakupa uwezo na wa kutuliza akili yako. Kwa hiyo ingawa kama wewe ukitaka kuweza, unaweza ukazitumia hizo kama biashara, au kama ikiwa uwezi, fanya mambo ya mziki kama biashara, au tumia hizo sanaa, mambo ya sanaa au uchongaji, au ukanunua vinyago ukaenda ukauza, au tumia mambo ya muziki au uchoraji, basi zinaweza kusaidia sana. Na una mawazo yasiyobadilika. Wewe una mawazo, una tabia kuwa na mawazo yasiyobadilika. Kwa hiyo jaribu sana mawazo yako yawe yanabadilika badilika, na mwelekeo wako ni wa kuwalazimisha watu wengine. Kwa hiyo achana na huo mwelekeo wa kuwalazimisha watu wengine wakubaliane na wewe. Unajiona kwamba wewe ndiye msuluhishi wa mwisho kuhusiana na tabia na maadili mazuri. Sasa hilo sio tabia nzuri, kujiona kwamba wewe ndio mtu wa mwisho, kwa maana kwamba ukishaamua jambo basi wewe ndio last person. Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana kuvuruga mambo yako. Imani yako katika nidhamu huwa inakupa wakati mgumu kuonesha huruma zako, na matokeo yake unateseka sana kihisia. Ile imani yako au nidhamu yako inakupa wakati mgumu kuonesha huruma zako, na matokeo yake unateseka sana kihisia. Sasa usiwe na imani sana, na sisemi kwamba uwe mkatili, hapana, lakini kuwa na imani nusu kwa nusu na onesha hisia zako katika kufanya mambo fulani fulani. Unafanya kazi bila kuchoka na unataka kila mtu awe hivyo, kwa maana kwamba ni mtu wa kujituma sana na unataka kila mtu awe hivyo, na ile tabia ya kujiamulia kufanya kazi kupita kiasi, lakini kwa faida yako, jaribu kupata muda wa kupata burudani na mapumziko. Huu ni mwaka ambao unatakiwa upate muda wa kuweza kupata burudani, wa kuweza kupata mapumziko, ukaweza ukapumzika wewe mwenyewe na ukajiliwaza. Itakusaidia sana katika kufanya mambo yako. Wewe ni mtu mwenye mafumbo kwa undani, una mafumbo mafumbo. Hata mambo yako ukiyazungumza, unayazungumza mambo yao kwa mafumbo. Ni mtu mwenye kukumbuka na kusawazisha mambo, lakini hupata kikwazo kutokana na tabia na dhamira yako ya ukaidi. Kwa hiyo huu ni mwaka ambao unatakiwa usiwe mkaidi. Jaribu sana kuwa mwepesi. Watu wakikwambia jambo, basi wasikilize katika jambo lao au katika jambo hilo, na utaona mambo yako yanakusudia. Na unapenda sana mambo ya kiulimwengu, na ni mara chache sana huonesha mapenzi hayo, na huwa unataabika kwa sababu hiyo. Haya mambo ya kiulimwengu ambayo uliokuwa nayo usiyapende sana. Penda, wanasema ishi katika dunia kama hutokufa, lakini kumbuka akhera kama utakufa kesho, kwa maana kwamba ubalance, unakumbuka imani yako upande mwingine na upande mwingine unakuwa katika masuala ya kidunia. Hiyo itakusaidia sana wewe kuweza kuwa na mwaka mzuri au mwaka mwepesi ambao unaweza kufanya mambo yako. Mafanikio yako makubwa unaweza kuyapata ukifanya kazi za kuchimba au kuuza madini au kazi za jiolojia. Huu ni mwaka ambao ukifanya kazi za kuchimba madini basi unaweza ukafanikiwa. Umegawanyika sehemu mbili. Wewe hapo ulipo unaonekana kinyota mwaka huu utaonekana umegawanyika sehemu mbili. Upande mmoja unapenda vita, upande mwingine unataka amani. Sasa jaribu urudi upande mmoja, sio wa vita, uwe upande wa amani, kwa maana ya kwamba usipende ugomvi au usipende kugombana na watu, na mambo hayo yanaweza yakakusaidia sana ukawa katika hali nzuri sana na mipangilio yako ikawa katika mambo ambayo yanayotakiwa. Masuala ya nyumba na familia ni muhimu sana kwa furaha yako. Nyumbani kwako, familia yako ni muhimu sana katika furaha yako. Kile ambacho utakachokitoa nyumbani basi utapata faida mara mbili au mara tatu. Ukitoa nyumbani kwako, ukawasaidia watoto wako, ukawasaidia wazazi wako, au ukawasaidia jamaa zako, basi jaribu sana. Pamoja na ugumu wa maisha ambao unaokukabili, basi mwaka huu ni mwaka mwepesi sana kwako, na mambo yako mengi yatafunguka na kila ambacho unachokitaka kitakwenda katika hali ambayo unayotakiwa. Unatakiwa uwe ni mtu wa maono na unatakiwa utumie sana busara katika kufanya mambo. Jaribu sana kuwa mtu wa maono, uone yale mambo yanayotokea, halafu tumie sana busara katika kufanya mambo yako, au mambo yako yale uyafanye kwa umakini. Makinika na utulie, na ukipata jambo usichacharike. Tulia, halafu panga, halafu ujue kwamba unakwenda wapi. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako kwa watu wale majina yanayoanzia na herufi ya D au M au V, au kama ikiwa umezaliwa tarehe 4, tarehe 13, tarehe 22 na tarehe 31. Kwa hiyo katika kipindi kijacho tutaendelea na kundi la pili, na nimepata ujumbe mwingi kuhusiana na watu wengi, mambo ambayo mlikuwa mnataka tuyafanye kwa mwaka huu. Kwa hiyo tunamaliza kwanza masuala ya utabiri, halafu tunakuja katika yale ambayo mlikuwa mmeniomba kwamba tuyafanye kuhusu habari za majini, kuhusu masuala ya pete, namna ya kutabiri mpira, namna ya kujua mpenzi wako atakuwaje, kumrudisha mpenzi. Hayo mambo yote tutayafanya hayo baada ya kumaliza hizi tabiri zenu, ili uweze kujijua kwanza mwaka huu utakuwa ni mwaka gani kwako na mambo yako yatakuwa namna gani. Kwa hiyo usikose kufuatilia kipindi cha Nyota Zenu ili uweze kujua mambo yako katika hali gani.
Umesikia mengi kutokea kwake bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Ametueleza mengi sana leo. Safari yetu ilianzia hapa, utabiri wa wiki kwa kutumia vidole, lakini tukaenda mbele tukakutana na utabiri wa mwaka 2017 kwa wale wenzangu na mimi ambao wamezaliwa tarehe 3, 12, 21 na 30, lakini tukaenda mbele zaidi akawagusa watu ambao wamezaliwa tarehe 4, 13, 22 na 31. Mesikia mengi kutokea kwake bingwa huu. Unaruhusiwa kabisa kumtafuta Maalim ukazungumza naye mambo mengi sana, nenda ofisini kwake. Lakini kama utabiri unakuwa wewe uelewi, nenda kwake atakueleza. Mpigie simu, mtazungumza mambo mengi sana. Mimi nasema asante kwake Rakaira Hotel, lakini asante kwa Dodorita Makeup, lakini asante kwako wewe ambaye umekaa unatazama Nyota Zenu. Wakati mwingine, mara nyingine. Mimi naitwa Nur Isa wa Suleiman. Bye bye.